Unajua bwana, kuna jambo nilisema juzi, lakini watu wengi wakatuma hoja nyingi sana na watu wengi wakauliza maswali mengi sana, lakini let me make it clear. Unajua bwana, siku hizi wanadamu wengi sana, sio Wakristo, sio Waislamu, wanadamu wengi sana hawapendi kabisa kuhubiriwa mambo ya dhambi, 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 dhambi. Yaani watu habari za dhambi hawataki kuziambiwa, yaani hawataki kabisa kuambiwa mambo ya dhambi. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli kwamba hakuna namna, kuna mambo lazima ukubaliane nayo kwenye maisha ili maisha yaende na Mungu ainuliwe na kuheshimiwa. Sasa nimesema kwamba dhambi yoyote ile ni makubaliano ya ndani kati ya mtu na shetani. Jamani, hata Eva hakulazimishwa na Mungu akulazimishi wewe kutenda mema. Mungu akulazimishi kutenda mabaya. Mungu amekuwekea kuchagua kati ya mema au mabaya. Jamani, Eva hakulazimishwa kwamba ili tunda wewe kula lazima au alitishwa, hapana. Alienda kwa hiari yake, akaulizwa tu, hivi ndivyo mlivyoambiwa kwamba mkila mtakufa? Uongo. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwa dhamira yake ya ndani, aidha kwa kuona, aidha kwa kutamani, yani kwa tamaa zake mwenyewe akafanya maamuzi. Yale maamuzi ndio yanayopelekea sasa wewe kwenda kufanya tendo ambalo hukulazimishwa, ni hali yako. Yesu akaja kuweka sawa, akasemaje? Jamani, dhambi sasa si tu mpaka utende, hata kumtazama mwanamke kwa kumtamani, huyo umeshazini naye. Kwa hiyo kuna vitu ukubali ukatae, kubali uhubiliwe ili upone. Acha kutenda dhambi. Dhambi huo Mungu husiki, shetani hata hapo anaweza naye asihusike. Ni makubaliano ambayo ulikubali wewe mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Mungu akubariki sana, usidi kubadilika, uwe mtu mwema, utende yanayompendeza Mungu. Acha kutenda dhambi.